Justice Minister Eugene Wamalwa has insisted that he's running for presidency on the new Ford Kenya ticket, creating more confusion as to whether Deputy Prime Minister Musalia Mudavadi had really secured the support of New Ford Kenya for his State House bid. This is despite calls by a majority of leaders from Western Kenya for Eugene to step down for Mudavadi.
Nipewe namba kwa hii timu ya G7. Na mimi nimesema sitarudi nyuma.
And in his capacity as the Minister for Justice, Eugene also called for the arrest of Gem Member of Parliament Jakoyo Midiwo over claims that some government officials are involved in an assassination plot against the Prime Minister.
Kama kweli yale Midiwo alisema yalikuwa ya uongo, na taasisi zetu zimefanya uchunguzi, imepatikana ni ya uongo, na Director of Public Prosecution amesema ni uongo na inatakiwa ashikwe, achukuliwe hatua za kisheria. Sisi hapa tukiwa viongozi tuwasema Midiwo ashikwe, achukuliwe hatua za kisheria.
Nearly half of the G7 top leadership attended the Eugene homecoming in Kitale, with the surprise attendance of ODM's Fred Gumo. Gumo surprisingly now wants the Ocampo Four to be tried at home.
Ile bahasha ilipelekwa kule, sisi ndio tukulikubali iende, na tunataka tuirudishe hapa nyumbani. Msione hii kitu kama ni mchezo, hii kitu ni mbaya. Na kuna wengine ambaye wanaweza kusema wako na nyinyi wawili hapa, lakini roho yao wanajua hawa wakienda mimi nitakamatia hapa.
Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta dismissed claims by Imenti Central Member of Parliament Gitobu Imanyara that his life has been threatened for associating with the Prime Minister. They also defended the revival of Gema and Kamatusa.
Tukisema ya kwamba lazima tuwe kitu kimoja na ndio tuweze kuunganisha jamii zingine na tuluhishe shida ambaye imesababisha watu kupigana, wengine wanasema tunafanya makosa.
Nikiona Eugene Wamalwa leo ni waziri, hiyo ni maombi imejibiwa. Nikiona Gumo anazungumza, Gumo akiwa ni mwanachama wa ODM kama mimi, nikiona vile anazungumza, ninaona maombi imejibiwa.
In Nairobi, presidential hopeful James Ole Kiyapi launched his party manifesto. He says that he's the best pick as Kenya's next president, given his clean track record.
I have never played with your money. I've never played with the business of the nation. I've never played with your children. And I will not play when I become your president.
Like all other presidential aspirants, he is yet to unveil his team of choice, including whom he may pick as the running mate in the relatively young party. Catherine Omwando, KTN Sunday Night.